Wapenzi wengi wanapotaka kuingia kwenye ndoa, mawazo yao yote kwanza ni kwenye mchakato mzima wa kujiandaa mpaka kufikia siku ya ndoa, lakini kubwa zaidi ni raha watakazozipata wakiwa ndoani. Kila mmoja huwaza vile watakavyokuwa na furaha wakijenga familia, na wengine huwaza kufanya mapenzi. Hatuwezi kuficha, huo ni ukweli kabisa. Viapo vya ndoa katika dini mbalimbali huwataka wanandoa kuishi kwa pamoja mpaka kifo kitakapowatenganisha, lakini huo si uhalisia. Kwani tunapokuja kwenye jamii nyingi, hasa miaka ya sasa, talaka zimezidi kuongezeka kwa kasi sana. Na kwa nchi kama Marekani, asilimia 39 mpaka 40 ya ndoa zote zinazofungwa huishia kwenye talaka. Ukweli ni kwamba talaka sio jambo zuri, kwani huweza kuleta ugomvi, lakini kama wanandoa walikuwa na watoto, hiyo huwa mbaya zaidi. Ila leo hatuangalii huko, tuangalie siri kubwa iliyopo kwenye biashara ya talaka na watu wanavyotajirika kupitia talaka zao au za watu wengine. Kabla hatujaenda huko, na kushauri ujiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Katika jamii zetu nyingi, imezoeleka kuona wapenzi wakishughulika na masuala ya kufunga ndoa kwa miezi kadhaa. Mchakato mzima huonekana mgumu sana na unaochosha, kwani wanandoa wengi hutaka siku yao ya harusi iwe siku ya kumbukumbu kubwa katika maisha yao. Licha ya kwamba mchakato huu huonekana mgumu, lakini mchakato wa talaka huwa mgumu zaidi, kwani licha ya heka heka za mahakamani, wanandoa wengi huwa katika mchakato huu wakiwa na uchungu na hasira kali kwa yale waliotendeana kiasi cha kuamua kuachana. Inawezekana mara nyingi sana umesikia visa vya wanandoa wanaotalakiana kugombania mali, au wakati mwingine kusikia mmoja wao akilalamika kuhusu upande wa pili kuchukua mali ambazo anahisi ana haki nazo. Zishukuriwe mahakama za nchi mbalimbali duniani, zimekuwa zikiwabeba sana wanawake katika mgawanyo wa mali, kwani pindi unapomwoa mwanamke na ukaishi naye, inaaminika kuwa amechangia katika kutajirika kwako, hivyo mtakapoachana lazima apewe chake. Na hapo ndipo watu wengi wanapoanza kuwa na hasira. Duniani hivi sasa kuna wanawake wengi sana ambao wamekuwa mamilionea kutokana na talaka zao. Wacha nikupe mifano michache. Mwaka 2019, Jeff Bezos ambaye ni tajiri mkubwa duniani na mkewe Mackenzie Scott waliachana, na baada ya kuburuzana mahakamani, mwanamke huyo aligawiwa asilimia 25 ya share za Amazon, lakini akaamua kuchukua pesa yenye thamani ya share hizo, na hiyo kumfanya kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 35, utajiri uliompandisha na kumweka kuwa mwanamke namba 3 kwa utajiri duniani. Kwa upande mwingine, tajiri Bill Gates na mkewe Melinda Gates walifikia uamuzi wa kuachana baada ya kuwa pamoja kwa miaka 27, na kutokana na talaka hiyo, Melinda anakadiriwa kuwa mwanamke wa tano utajiri pale atakapokabidhiwa mgao wake. Vivyo hivyo kwa tajiri Elon Musk ambaye baada ya kuachana na mkewe wa kwanza alimpa mkewe kiasi cha dola za Kimarekani milioni 20, lakini pia hata baada ya kuwa na mke wa pili ambaye waliachana mara mbili, jumla katika talaka zote mbili alizoachana na mwanamke huyo alitoa kiasi cha shilingi milioni 20. Hii yote ni mifano ya watu mbalimbali ambao wametajirika baada ya kuachana na wenza wao. Kwa upande fulani unaweza hisi kuwa mwanamke tu ndio wanaonufaika, lakini ukweli ni kwamba kwa nchi kama Marekani, mtakapoingia tu katika ndoa, mali na utajiri mlionao haumilikiwi na mtu, bali ndoa ndio inamiliki mali zote, hata kama wewe peke yako ndio ulizichuma. Lakini sheria inatambua kuwa ndoa yenu ndio mmiliki halali wa mali hizo. Hivyo baada ya kuachana, uwezo wako wa kupambana na mwenzio na kumshinda ndio utakaoamua ubakiwe na nini katika utajiri ambao ndoa yenu ilikuwa inamiliki. Na hapo ndipo ninakuletea watu wengine wanaonufaika na talaka za watu, kwani mahakama ndio inaamua nani abaki na nini, na maamuzi hayo yatategemea mwanandoa kashindana kivipi katika hilo. Hivyo wanandoa huhakikisha wanakuwa na wanasheria wazuri ili kuweza kushinda katika kesi na kujipatia viwango vikubwa vya utajiri. Na hapa ndipo wanasheria, mahakama na mahakimu wanapoanza kutajirika. Wacha turudi tena nchini Marekani ambapo talaka ni biashara ya watu na inawalipa vizuri sana. Kama nilivyokueleza kuwa asilimia 39 mpaka 40 ya wanandoa wote wanaofunga ndoa Marekani huishia kupeana talaka. Hii inamaanisha karibia nusu ya ndoa zote unazoziona zinaishia kwenye kuachana, na namba inazidi kukua. Hapa inafanya wanasheria wanaohusika na ndoa kuwa katika wakati mzuri sana, kwani soko lao linazidi kunona.
Inadaiwa wanasheria hawa wanapoona mtu anafunga ndoa na mpenzi wake, kitu cha kwanza wanachofurahia si muunganiko wenu, bali wanafurahia wateja wanazidi kuongezeka sokoni. Mnapotaka kuanza kupeana talaka na mkafikishana mahakamani, kwanza kabisa wanasheria hawa huangalia mna pesa kiasi gani, na kila mwanasheria wa upande wa mwanandoa wanaotalakiana hutaka kujua kiasi gani kinaweza patikana kwenye mpambano huo, na hapo ndipo wanaweza kukuandalia mchezo wa kukupiga hela, kwani wanasheria hawa wanakulipisha kwa muda mnaotumia mahakamani. Hivyo mwanasheria atapanga kiwango anachotaka kulingana na utajiri ulionao, na ili akukamue pesa zaidi, atahakikisha anaifanya kesi ichukue muda mrefu sana, kwani kila wakati mtakapokuwa mkienda mahakamani, yeye atakuwa akipata pesa ya muda wake anaotumia kwenye kesi ya talaka yako. Hivyo kila wakati atakuwa akikushawishi kuwa haiwezekani ukampa mwenzio kiwango hicho, au haiwezekani ukapata kiasi kidogo hicho cha utajiri. Pambana zaidi. Lengo kubwa linakuwa si wewe kupata zaidi, bali yeye kama mwanasheria kuendelea kujipatia pesa unazomlipa kwa muda wake. Upande mwingine wa wanaonufaika na talaka za watu kwa mujibu wa dokumentari ya nchini Marekani iitwayo Divorce Corp ni mahakimu ambao mara nyingi sana huhusika katika kurahisisha mambo. Endapo mmoja wa wanandoa akausoma mchezo na kupata connection ya hakimu, basi hata kama una haki, hesabu umeumia, kwani hakimu huweza kumpa ushindi mpinzani wako kwa makubaliano ya yeye kummegea kipande cha keki hiyo. Hivyo wewe utabaki na mwanasheria wako ambaye naye atakushauri uendelee kufungua majalada ya kesi akijua anajipatia ulaji mpaka pale utakaposhindwa, ndipo mwanasheria anahamia kwa mtu mwingine ambaye anatalakiana na mwenzie. Inaaminika pia kuna ongezeko la watu wengi sana ambao wanaingia kwenye ndoa ili kujipatia maisha mazuri, lakini mwisho wake huwa mbaya. Onyo, video hii si maalum kukukataza kuingia kwenye ndoa, wala si ushauri wa namna gani unaweza kuvuna pesa kupitia mtalaka wako, na wala si kila mwanasheria au hakimu anajipanga kupiga pesa yako. Kila situation ina utofauti wake. Kikubwa ni utu na upendo kati ya wanandoa. Asante kwa kutazama video hii. Usisahau kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.